Kupitia njia ya Fuliza, kwani kuanzia tarehe mosi mwezi Oktoba riba imepunguzwa kwa asilimia 50. William Ruto. Ina maana kwamba riba ya wale wanaokopa kati ya shilingi 500 na 1000 wamepunguziwa riba kutoka shilingi 12 hadi 6 kila siku. Hebu sasa tumpate mhariri wa masuala ya biashara Julius Amboko na mengi zaidi.
Ni tangazo ambalo lilikuwa limetarajiwa kwa hamu kote nchini, na baada ya mkutano baina ya Safaricom, benki ya KCB na benki ya NCBA, uamuzi ulikuwa kwamba ni wakati wa kumpa mwananchi afueni kutokana na makali ya riba ya juu kwa mikopo.
Beginning 1st of October, all customers will enjoy Fuliza free of the
Launch, over 28 million customers across the country have opted into Fuliza, and indeed the year-on-year growth in credit disbursement.
Kwa uamuzi huo na kusema kwamba kupunguzwa kwa riba ya mikopo ya Fuliza kutachangia pakubwa katika juhudi za kukuza uchumi haswa katika tabaka la wale wasiojiweza kifedha.
Pay. And I'm happy that you were a statement on matters Fuliza.
Aidha, Rais William Ruto amesema kwamba uamuzi huu wa kupunguza riba ya mikopo ya Fuliza itapunguza idadi ya Wakenya wanaoratibiwa katika orodha ya waliokosa kulipa madeni ipasavyo na hatimaye kupigwa marufuku.
Between 4 and 5 million Kenyans will by beginning of November, they will be out of the blacklisting.
Je, tangazo la leo ni afueni kwa Wakenya ama makini zaidi inahitajika ili wakopaji wasijipate shimoni zaidi? Julius Amboko, NTV.